Dozen Selection.
It's another beautiful day kama kawa, karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Nataka nikuambie kitu kimoja amazing sana ambacho pengine huwezi kufahamu ni kwamba JUX anataka kukusanya beautiful ladies wa Dar es Salaam sehemu moja. You believe it or not, hii inaenda ku happen soon. Brother, mambo vipi?
Yo. Eh bwana, bless bro.
Sababu umefanya kitu cha kishujaa kichizi mzee wangu.
Yeah, inabidi vitu vifanyike hivyo. Yani you don't have to be in a comfort zone siku zote. Inabidi ufanye vitu tofauti. Alafu kwangu sio ngumu kwa sababu naamini hao ni watu ambao wananisupport mimi. It's possible, yeah.
JUX for ladies. Ukisikia hii sentence una feel nini?
Najisikia vizuri kwa sababu naheshimu thamani ya mwanamke, mwanamke najua thamani yake. So nikisikia JUX for Ladies naona kama yani kitu ambacho nakifanya au kitu ambacho kinaongelewa, kitu ambacho nataka nikipambanie kina deserve, kwa sababu wanawake unajua thamani yao ni kubwa sana kwetu sisi.
Morali tulipata vipi ulipokuja kuwaza kwamba lazima nikusanye ladies wa Dar es Salaam sehemu moja? Ni nini idea ilikuwa ni nini? Ulikuwa umeipata wapi? Ulikuwa una watu labda ukahisi kwamba wana miss burudani ladies au inakuwaje?
Kiukweli ni idea tu ilinijia kwa sababu fan base yangu kubwa pia ni wao, mazingira ya show, ndio maana nikaja kwenye show, sio kwenye kitu kingine. Kiwango ambacho mimi nimefikia au wasanii wengine wengi wetu tumefikia sasa hivi kwenye muziki wetu, ili mashabiki wote tuwa feed vizuri, hatuwezi kufanya show kwenye venue ndogo kama clubs. Mara nyingi mimi kama sasa hivi mimi club nafanya appearance, sifanyi shows. Sifanyi show kabisa club kutokana na eneo na nitafanya show uwanjani kwenye maukumbi, lakini mazingira ya uwanjani ya show nadhani unayajua yanakuwa sio rafiki kwa mwanamke. Mwanamke akija kwenye show anataka apendeze, avae kiatu chake kirefu, gauni lake, enjoy. Unajua, so nimefikiria sana hilo na comments nyingi kwa marafiki zangu hata wa karibu. JUX bwana, show zako tunataka tuje. We love your songs, lakini hatupati, hatufeel kwa sababu inaoga tabu tukija. Watu wengi, mashabiki zako, fujo nini. So hicho kilinipa pia idea na kugundua kama ni watu ambao wananisupport sana sana sana. Ndio maana nikaamua niwafanyie show ambayo kidogo watakuwa comfortable.
Tumezoea show nyingine tunaona unaimba kuna band, unaimba live band na nilishawahi kushuhudia performance yako pia live band. Huu mchongo unapigwa live ama tunaimbaje?
Huu mchongo utapigwa off, utapigwa live kwa sababu nataka niimbe. Kwa hiyo vitu vitakuwa napigwa live, kama gitari napigwa, nitaimba acoustic, nitaimba na piano. Muda mwingine tutabidi wacheze mziki ujae vizuri, na hata kama itakuwa kuna inapigwa na DJ, sio playback, itawekwa beat, mimi nitaimba live. Kwa hiyo tutakuwa na mixer, utachanganywa, kutakuwa na burudani. Nitaimba nyimbo zangu karibia zote. Yeah.
Kuna comment nimeona kwenye Instagram yako nadai kwamba kuna divas wana talent. Pengine walikuwa wanataka kukutana na JUX siku moja waimbe hata karaoke na JUX na nini. Are you ready for that?
I'm so ready. I'm so ready kwa sababu kuna namba itawekwa ya simu. Kwa sababu mimi nimeambia pia kuna baadhi ya mashabiki nataka niwauzie wenyewe tickets. So watanunua ticket pale, watabook ticket zao. Wakati wana request kuletewa, waseme locations na sehemu. Mimi naweza kuwa ni mtu mmoja ambaye wakiwa wamebahatika, mimi mwenyewe nitaenda na nitaenda kuwauzia ticket mwenyewe. Kwa hiyo pia kuna ile namba, kama unajua una talent, please lakini uwe kweli una talent, you have to be serious. Mimi ningependa kukuona, kuonesha talent yako pale, kama utaweza kupata tu tiketi yako, kuna nafasi nyingine inaweza ikatokea. So na ningesema kwamba kila mtu aje. Unajua sehemu yenyewe pia ni ndogo, alafu sehemu ambazo wanawake inabidi waje pia sio rahisi kuzipata. Unajua inabidi ziwe zina changamoto kidogo. So nimejaribu sehemu ambayo wanaweza kuwa comfortable, wavae nguo zao, wapendeze, waje kupiga picha. So it's just girls night out. Mwambie rafiki yako bwana, usiku wetu leo twende tukamuone JUX. That's it. Yeah.
Page ya JUX ya Instagram ilikuwa inatushtua kidogo kipindi uko kwenye relationship, na sasa hii hatuoni kikipostiwa chochote kuhusiana na mahusiano yako. Last relation I mean. Ni nini kinaendelea? JUX yuko single officially?
Yeah, niko single official, nisha miezi kama 4 sasa hivi. I'm single kabisa. I'm so happy, sina tatizo lolote kwamba sometimes ndio na miss kuwa na mtu, lakini I'm good. Yani kuwa single kwangu haijanipunguzia kitu chochote, yani kwamba naendelea na kazi zangu, haijaniumiza sana, haija nini, kwamba niko fresh, lakini I'm single now. Yeah.
JUX anafeli wapi? Kwa sababu itakuwa ni double drop hii. Imepigwa ya Vanessa hajatulia, imepigwa na hii nyingine. JUX mtata sana, anashindwa kuhandle vitu, inakuwaje?
No, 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 maisha tu. Sometimes Mungu naye anakuwa na vitu vyake. Na breakup zetu nyingi sana ukiangalia ni za makubaliano between mimi na watu wengine, mazingira. Kama msichana ambaye nilikuwa naye Naika, ilikuwa ni kitu cha too long distance, umbali, anapokaa, mimi napokaa, mazingira yake ya kazi na yangu.
Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa tunapata changamoto kubwa sana. So sio kwa ubaya, Mwenyezi Mungu naye huwezi kujua. Unajua sisi tunapanga mtu wa kuwa naye, hatujui Mungu nani kamweka mimi nije kuwa naye. So mimi namwachiaga yeye, mimi nafuata tu, mimi naombaga Mungu, Bwana Mungu, mtu mbaya kwenye maisha yangu mtoe, hata kama rafiki yangu, ndugu yangu mbaya, naomba mtoe, mzuri mlete. So watu wakiwa wanatoka, mimi silaumu, naamini mzee anafanya kazi yake. Yeah.
Bana, congratulations sana kwa mchongo ambao umeuandaa, na kingine pengine tunataka tujue ni kwamba venue inakuwa wapi na interest inakuwaje, kwa sababu nimesikia kuna kiingilio cha milioni 1. Kile unaweza kuexplain kidogo kuhusiana na hiyo interest?
Kiingilio ni 30,000 kwa mtu mmoja ambaye anapata na coupon ya drink. Yani akifika pale kama anakunywa wine, anakunywa whiskey, juice nini, anapata moja na anakuwa ameingia kwa sababu ya kuangalia show. Milioni 1 inakuwa ni table imekaa meza, na hata hao 30,000 pia sio kama wanasimama, kunakuwa na baadhi ya viti, cocktail table na viti virefu. Kutakuwa na meza ambao wanakaa watu watano, wanapata chupa kama mbili hivi, wanakuwa wamekaa sehemu ambao wanaona show vizuri, wanakuwa watano kwa package ya milioni 1. Hiyo ndo VIP. Yeah.
Any surprise ambayo inatokea, kwa sababu tumeona kuna bango la Swahili Flix pale kwenye press. It means kwamba umejiingiza kwenye movie sahihi.
No. Swahili Flix ni watu ambao niko nao karibu. Mkurugenzi wa Swahili Flix ni rafiki yangu. Kwa hiyo naweza nikasema idea ilivyotokea ni kitu ambacho amekipenda, naye mtu anapenda kusupport vitu tofauti pia. So ilivyotokea hivyo nikamwambia, akasema basi okay, hata mimi bana nitaweka kitu. Kuna nguvu kaiweka pale pia, mmoja wa sponsors pia. So sio hivyo, labda in the future huko mbele. Sio kitu kibaya, mimi ni msanii pia and I can act. So kikitokea, lakini mambo ya surprise nini, watu waje watawahadisia. Lakini bahati nzuri nyinyi kama waandishi mnaweza kupata nafasi, kwa sababu nyinyi natamani sana kuuliza hapa kwa Dozen Selection hamna wanawake kweli waandishi?
Bonga la Dozen.
Bwana Dozen please. Waandishi, mimi naomba request ya mwandishi wake hata mkodishe, kwa sababu nawahitaji Dozen Selection wawepo, lakini jinsia ndo tatizo. Kwa hiyo request yangu kwa CEO Dozen, fanyia kazi.
Bwana, hongera kwanza kwa brand yako kushika number 1 in East Africa. I hear that. Na pengine ni nini? Ni ndo stage ya kuendelea kimataifa zaidi, na inafanyaje sasa hivi African Boy for ladies? Kuna product yote itakuwepo on that night ya African girls labda?
Yeah, sehemu yote ambayo nitakuwepo mimi African Boy itakuwa inahusika na kitu. So watu waje. Kuna vitu vingi siwezi kuviongea, nitaviongea kesho, lakini African Boy on all kwamba sasa hivi ni international brand, kwa sababu ukisikia imeshinda East Africa brand, alafu tuzo hazijafanyika hata Tanzania. Kwa hiyo hapo ni Rwanda, ni Burundi, ni Kenya, ni Uganda, ndo brand namba 1. Alafu unajua kuna kitu kingine kinatangazwa, alafu unaona kabisa kwamba da, kweli hichi kina deserve. Everywhere you go African Boy ipo Kenya, Rwanda, sasa hivi inaingia hadi Nigeria, South Africa. So bado naendelea kupush, ni kitu ambacho na kinanipa nguvu, kinanipa moyo sana. You never know, ndoto yangu ni kubwa sana na African Boy. Nataka African Boy ifike. My role model ni Kanye West. Nataka African Boy ifike mbali na mbali na mbali na mbali.
Swali langu la mwisho kabisa as DS ni kwamba hatuoni Jux akipata endorsements kubwa kubwa sana. Ni kwamba uko pembeni sana na wadau ambao wanaweza kuendorse kwako, ama marketing manager wako kidogo kalala, ama ni nini, kwa sababu jina lako na vitu unavyovifanya haviendani na endorsement ambazo unazo.
Kiukweli napataga request za endorsement, kiukweli nisiongee uongo, lakini unajua tunakuwa tuko tofauti kidogo. Labda sijui kwa sababu unajua mimi kama African Boy ni kitu ambacho ni biashara ambayo hata nikisema net worth yake ni kubwa, ni ya billions. Sasa hivi imefikia hatua ina net worth ya zaidi ya bilioni, yani naweza nikasema bilioni, ishakuwa ni brand ambayo billionaire brand, inafanya biashara ya pesa nyingi sana. Kwa hiyo najua pia thamani ya brand ya mtu kuna kutangaza kitu. Utofauti ambao nabishana sana labda na watu wengine na timu yangu, inaweza kuja deal ndio unaiona, lakini sio kwa wote. Lakini mimi upande wangu, labda kwangu thamani ambayo nataka nipewe ya kiasi ambacho kutangaza brand na kitu ambacho natakiwa nifanye, naona kitu ni kikubwa. Japo naambiwa sometimes bwana you have to do it, watu tu waone. Lakini mimi naamini itakuja siku deal moja ambayo mimi nitakuja kuisign, watasema kabisa this is I deserve. Nilikuwa sijawahi kufanya show za nje, sio kama nilikuwa sipigiwi simu, nilikuwa napigiwa simu, bwana Jux uje kuperform, hela ambayo wananitajia. Kwa nini? Mbona fulani anakuja tunampa hii. Nikamwambia basi okay. Kwa nini? Hamna, ndio hela zenu mnazolipwa. Nikamwambia basi subiri, mimi nitafika siku utaniita kwa hela unayoitaka. Show yangu ya kwanza nimesafiri nimeenda India na timu yangu yote, tumepewa hela ambayo mimi nilikuwa naitaka. Lakini nishai kupigiwa miaka 5 nyuma, sikuenda. Kuna issue fulani inafanyikaga Nairobi, kama kitu kama kile kitu cha Coke Studio, washanicheki miaka ya nyuma sana.
Kila mwaka wananiambia inabidi uje hivi, usiwe kama main artist, uje kama msanii fulani wa hivi hivi. Nilikataa, nikasema kuna siku mimi nitakuja kama main artist na mtanipa hela ninayotaka. Miaka na kweli nikaenda straight kabisa kama kuna main artist nikafanya. So hata endorsement pia, kama natangaza kampuni na kama natangaza kitu, siku kuona nimesign deal yoyote bro, ni deal ambayo mimi mwenyewe naridhia, naona kabisa na deserve. Siwezi kuonekana tu na endorsement nyingi, natangaza kila kitu alafu kwa nje naonekana na ma endorsement kibao, lakini mimi mwenyewe kwa ndani inanila mimi. Kwa hiyo mimi kwa wengine labda ni sawa kwao, wanaweza kuwa labda wanapata deal ambazo wao, lakini kwa upande wangu mimi mara nyingi sana deal zilikuwa zinakuja zinakuwa kidogo zinakuwa tofauti kidogo na mimi ninavyotaka, lakini I hope kuna vitu vinaweza vikawa viko sawa.
Au sio?
Yeah.